Guys, habari, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T. Hivyo vipenzi vyangu, karibuni sana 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 sana. Yaani kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Yaani inamaanisha kwamba TZ Fashion mambo yetu ni moto. Yaani kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa, mishono mizuri, lakini pia tunaweza kujifundisha jinsi ya kuweza kuvaa mishono hii. Na mishono hii ambayo tunaiweka hapa, mpendwa wangu, ni mishono ya kisasa. Mishono hii ya kisasa ambayo inapatikana ndani ya TZ Fashion. Kwa hiyo natumaini kwamba utaenjoy sana katika video hii ambayo nimekuandalia siku ya leo, maana siku ya leo tutakuwa tuna deal na mishono ya harusi, mishono classic ya harusi, na pia tutaangalia muonekano wake. Kuna sasa hivi, kama sasa hivi tunazungumzia kwenye swala zima la harusi, mishono ya harusi inakuwa ina kofia juu. Kama unaweza kufunga mitandio ukavaa gauni lako la harusi ambalo ni la Kiislamu, unaweza ukavalia na kofia kwa juu ili tu kuleta muonekano. Na ndio maana nikawaambieni kwamba sasa hivi kwenye swala zima la mitindo tunazidi kwenda mbali sana. Yaani kila siku kunatoka fashion mpya ya mitindo. Kwa hiyo wewe subscribe channel yetu ili usipitwe na hizi video ambazo tunaweka hapa, kama kweli wewe ni mwana mitindo. Lakini pia unapata nafasi ya wewe kujua mitindo mbalimbali ambayo inatoka kwa wakati huo. Kwa sababu tuna upload video za mishono ya kisasa. Then katika hii mishono ya kisasa tunapata nafasi na sisi ya kuweza kudiscuss mishono hiyo, yaani inamaanisha kuielezea mishono hiyo kwa undani, kuhusiana na swala zima la rangi, kuhusiana na swala zima la muonekano wa hilo dress ambalo litakalokuwa tunaweka. Lakini pia unaweza uka like, uka comment na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda hapa, tafadhali weka comment yako hapo chini, weka vikopakopa vingi vimoto, au pia unaweza ukaandika chochote kile ili tujue kabisa vipenzi vyetu, mishono ambayo tumewaekea basi mmeweza kuenjoy na kufurahia. Na pia usipokuwa hujaweka chochote, mimi napata changamoto kwa sababu nashindwa kujua kwamba mnataka mishono ya aina gani. Lakini kama mtakuwa mnaweka comment au mnaweka like, itakuwa kwangu mimi itakuwa ni nafuu kwangu, kwa sababu najua kabisa kama vipenzi vyangu mishono hii ndo anaipenda, basi naenda kubase na mishono hii ambayo mtakayokuwa mnaipenda. Kama mtakuwa mnapenda mishono ya vitambaa, naleta hapa mishono ya vitambaa. Kama mtakuwa mnaleta mishono ya vitenge, naleta hapa mishono ya vitenge. Kama mishono ya harusi, basi naleta mishono ya harusi. Na ndio maana nikasema kwamba siku ya leo tutaweza kujionea mishono ya harusi, lakini inakuwa zina rangi tofauti tofauti. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza, designing yake. Huu mshono vipenzi ni moja ya mshono ambayo ni bora sana, kwa sababu una crown, alafu mikono yake inakuwa ina kamba kamba hivi. Kwa hiyo ni mshono bora sana, rangi yake ni brown. Na ndio maana nikasema katika video iliyopita kwamba sasa hivi kuna brown pamoja na cream. Hizo rangi mbili sasa hivi zinakuwa ziko moto sana. Na katika aina mshono kama huo nimekuwekea mshono ukiwa na muonekano wa mbele na pia ukiwa na muonekano wa nyuma. Rangi yake ni grey, kwa sababu najua watu wengi tunachanganya sana rangi. Unakuta mtu anashindwa kutofautisha rangi mbili, grey ama anashindwa kutofautisha rangi na rangi nyingine tofauti. Kwa hiyo hapo utakuwa unajifunza pia rangi za mishono, rangi nzuri za nguo. Tukienda hapa tunaongea swala zima la black pamoja na gold. Nililizungumza hapa nikasema black na gold jinsi gani inavyoweza kupendeza. Kwa hiyo nilizungumza hapa jinsi ya black na gold inavyoweza kushamiri. Na hapa tunaelekea kwenye swala zima la black color, yani rangi nyeusi. Lakini rangi nyeusi ikiwa ina muonekano wa kisasa. Unaona amefunga belt katika shingo, ameweza kuweka chain. Hiyo chain inakuwa ni ya black. Na chain inapatikana kutoka na kitambaa ambacho ameweza kukivaa. Kwa hiyo sio lazima uvae black na chain ya black. Unaweza ukatafuta rangi nyingine yoyote kama brown, kama umepata ni purple, zambarau au umepata manjano, unaweza ukaweka na rangi ambayo nimekutajia hapo, ambayo utadepend na mwenyewe utakapokuwa unaitaka. Kuna mishono mingine ya wedding, umealikwa, Hutaki mambo mengi, unaweza tu ukatupia nguo aina nyingine, yani aina za nguo ambazo hazinaga mambo mengi, hazina disturbance sana kama aina hizo za nguo. Unakuta ni simple tu, ukivalia na cheni yako unakuwa ni simple na unakuwa umetoka katika vazi lako simple. Kwa hiyo nimeandaa mishono ya wedding, lakini ndani ya mishono ya wedding nimeweza kuwaleteeni na baadhi ya mishono ya wedding mizuri, ambayo mishono hiyo unaweza kutoka outing zile, unaweza ukavaa aina hizi za mishono. Tukizungumza hapa tunazungumza muonekano wa hilo vazi, then tunaenda moja kwa moja katika hairstyling. Hairstyling yake umeona ilivyoweza kukaa. Crown, unaweza ukaweka crown jamani. Hata ukiwa na party mpendo, unaweza ukavaa crown na ukapendeza sana katika muonekano wake. Jamani, siku hizi mambo yanaenda mbali sana. Tusikariri mishono. Kwamba tusikariri kwa nini kila siku tunakuwa tunavaa vazi moja. Hapana. Jaribu kwenda kufika mbali, jaribu kuleta utamaduni wako. Yani I mean, jaribu wewe kuleta ubunifu. Na ndio maana nikasema utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi. Unatakiwa kuwa mbunifu. Either wewe ni designer, sio designer. Wewe ni fashion, sio fashion. Wewe ni modo au sio modo. Ila tu unatakiwa kuwa na mbunifu wa mavazi. Na ndio maana nikasema utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifundisha hivyo vitu. Kwa hiyo kama sasa hivi tuna deal na crown, unaona kama crown sasa hivi zimekuja. Tulikuwa na vipepeo tukaja na crown. Kwa hiyo sasa hivi crown zinakuja kwa kasi. Take note that kwamba crown sasa hivi ziko on trending. Kwa hiyo usipitwe na videos za TZ Fashion. Tuna upload videos za mishono ya kisasa, na mishono hii ya kisasa sisi ndio tunakuwa ni wa kwanza sisi kuweka mishono hii ya kisasa ambayo tunawaleteeni hapa. Kwa hiyo yani usichoke kufuatilia TZ Fashion. Wewe comment niambie unataka aina gani za mishono, mimi nitaleta. Sina baya na nyie kwa sababu nawapenda, na ndio maana nataka niandae video nyingi sana za mishono ile ambayo nyie wenyewe mtataka. Kama mnataka mishono ya vitambaa quality nitaleta. Nitaonyesha vitambaa quality hivyo. Kama ni vitenge basi nitaleta vitenge. Kwa hiyo be with me, endeleeni kufuatilia TZ Fashion tuweze kuona mishono mikali. Hili jahazi hakuna mtu kushuka. Ukipanda tunaenda. Yani tunaenda, ukipanda tunaenda moja kwa moja. Tunachokifanya ni kubandika bandua, yani hakuna kupoa. Tukilegeza kamba mpendwa, tutaona wenzetu wamefika mbali sana katika utamaduni, katika fashion, lakini sisi bado tutaendelea kuwa chini. Kwa hiyo hatutaki sisi kuwa chini, tunaenda nao vile ambavyo wao wanaenda na sisi tunaenda kule kule. Kwa hiyo fuatilia TZ Fashion isikupite mshono hata mmoja. Angalia video mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuona mishono classic, mishono ambayo ukidesign au ukivaa unasema yes, mimi hapa jamani nimevaa aina hii ya mshono. Uwe wa stara, uwe wa kimini, uwe ni jeje, uwe ni jumpsuit, uwe ni boyfriend jeans, uwe ni tight, bora uwe una muonekano wa kisasa. Na nguo ambazo tunaweka hapa sio nguo ambazo zinamnyima Mtanzania kutokuwa na uhuru. Ni nguo ambazo hata Mtanzania anaweza akavaa na akapendeza vizuri kabisa. Ili tu kuleta utofauti mzuri na wa kisasa. Kwa hiyo I hope katika video hizi ambazo nimekuwekea hapa umeenjoy sana na umefurahia sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na wakati mwema, tukutane next video tujue tumeweka vitu gani. Shukrani.